Nashukuru sana kwa swali zuri. Hatua ya kwanza ambayo tumeingia na Jackson Group ni kwanza kukubaliana kimsingi ya kwamba sasa wana mamlaka ya kisheria kwenda kutafutia biashara. Hakuna biashara inatoka mbinguni, biashara zote ziko hapa duniani. Jackson Group atakwenda kutafuta biashara kwa guidance ya club ya Young Africans na atafanya kazi bila ya kukinzana na katiba ambayo ndiyo mwongozo wetu kama taasisi ya Young Africans. Chochote ambacho sio tu rangi, chochote ambacho hakipo na hakikubaliki kwenye katiba yetu ya klabu ya Young Africans hakitaweza kuruhusiwa kufanyika katika mkataba huu. Nafikiri nimelijibu. Swali jingine? Karibu.
Ya, mimi naitwa Jackson. Swali langu ni kwamba kwa nini hamja mwajiri mkurugenzi wa masoko kaamua kufanya kazi na Jackson Group?
Very good question. Nashukuru, swali lako zuri sana. Tuliona kuna faida na hasara za kufanya vitu viwili. Huko uwezekano katika mifumo ya kisasa ya kumwajiri mkurugenzi wa masoko, lakini huko pia mfumo wa kisasa unaoweza kukupa ruhusa ya kuoutsource idara hiyo. Sisi Young Africans tuliweka faida na hasara za kumwajiri mtu kama mkurugenzi wa masoko na kuipa kampuni ambayo ina uwezo mkubwa zaidi. Tukaona kuipa kampuni ambayo inaweza kutuletea masoko kuna faida kubwa zaidi kuliko kumwajiri mkurugenzi wa masoko. Hilo la kwanza. Lakini la pili, inaweza kwenda mbali zaidi. Mifumo ya kisasa inaruhusu outsourcing. Yako makampuni ambayo sio tu idara ya masoko, hata idara ya HR. Unaweza uka outsource HR, unaweza uka outsource marketing, unaweza uka outsource sales. Kwa hii ni mifumo ya kisasa inayoruhusu baadhi ya idara kuwa sehemu ya club na baadhi ya idara kuzitoa ziwe nje ya club. Lakini niende mbali zaidi. Katika hiyo idara ya masoko ambayo Young Africans inakwenda kuifanya, tumetangaza nafasi ya partnership manager ambayo ipo katika matangazo yetu ya kazi. Partnership manager ni mtu sasa atakayekuwa anakaa kwenye idara ya masoko, na jukumu lake kubwa partnership manager ni kuhakikisha kazi yote ambayo imefanywa na Jackson Group ya kutafuta wateja inakuwa chini ya ofisi yake. Lakini yale yote yaliyoingiwa in terms of agreement kati ya Young Africans na partner yoyote, yeye ndio litakuwa jukumu lake kuhakikisha yale makubaliano ya kimkataba yanakwenda kutimizwa kwenye upande wa Young Africans, lakini pia kwa mteja wetu ambaye naye lazima apate thamani. Na niende mbali zaidi, kwa maslahi ya Watanzania, tulitangaza hizi nafasi na kwa taarifa ambayo nimepata kutoka kwa CEO, deadline ilikuwa ni jana ya kupokea maombi ya baadhi ya nafasi ambazo tumezitangaza. Tumepokea takriban maombi 700 kutoka kwa Watanzania ambao wanataka kuomba nafasi ambazo tumezitangaza kutoka kwenye nafasi ya CEO na idara zote ambazo tulikuwa tumezitangaza. Deadline ilikuwa ni jana saa 10 jioni tarehe 18. Tumepokea takriban application 700 kutoka kwa Watanzania ambao tutachukua wakati kuwapitia na kuona nani atatufaa kwa ajili ya kujenga klabu yetu katika maeneo ambayo tumeyatangaza. Karibisha swali jingine, karibu.
Naitwa Hamidi Msabaha kutoka ITV na Radio 1. Swali langu ni kuhusiana na kile alichouliza hapa amesema kuhusiana na rangi, kuhusiana na wadhamini mbalimbali ambao mmekuwa mna concern zenu kwamba kuna rangi ambazo mnazihitaji na hiyo imekuwa ikifanikiwa hata keti mnafahamu. Lakini tunaona Jackson mwenyewe ana red jezi. Sasa je, mtafanyaje ili kwenda naye au naye atatengeneza rangi?
Sheikh Msabaha, nikusaidie. Nafikiri ile rangi ya Jackson sio nyekundu. Am I wrong? It's orange, sio nyekundu. Na Jackson Group, sisi culture yetu kama Young Africans, kuna baadhi ya rangi ambazo tumezispecify kwamba ni rangi zetu katika constitution yetu ambazo zinatuhusu sisi kama Young Africans. Kwa mfano rangi ya njano, rangi nyeusi na rangi ya kijani. Hizo ndio rangi ambazo zipo kwenye katiba yetu katika klabu ya Young Africans. Hazituzuii sisi kutengeneza partnership na mtu mwingine mwenye rangi nyingine. Inaweza kuwa kijani, kwa mfano nitaichukulia kijani ya CRDB ikawa tofauti na kijani ya Yanga. Color code zile, kuna kijani ambayo imepauka, kuna kijani ambayo iko dark. We are not specifically dealing with colors when it comes to partnership. Yani niseme kwa lugha rahisi, niseme partners wetu sisi ambao hawapaswi kuingia kwenye jezi, ndio pale tunakuwa very concerned na rangi ambazo wanazo. Doa la rangi nyekundu au nyeupe au la rangi nyingine kuingia kwenye jezi yetu, hivyo ndio vitu ambavyo katiba yetu inatukataza. Lakini kuingia partnership na watu wengine, kwa mfano sasa hivi hapa Ziko mic mbele yangu hapa za rangi tofauti, ikiwemo naona pa Global TV ni rangi nyekundu, lakini nyie ni wadau wa michezo ambao sisi kama Young Africans tunapaswa kushirikiana na nyie, na haituzuii lazima mic zinazokaa hapa ziwe za kijani, njano au nyeusi. Tunachokitengeneza ni partnership, tunachokitengeneza ni mahusiano ya kushirikiana. Kama vyombo vya habari vina cover taarifa za Young Africans, regardless ya rangi walizokuwa nazo, zisiwe kikwazo. Lakini inapofika sasa swala la kwamba jezi ya Young Africans mdhamini gani anakwenda kukaa, kuna negotiation kubwa inaweza kufanyika kama mteja wetu atakuwa na rangi ambayo sio tofauti na za kwetu. Nitakupa mfano mzuri wa NBC. Tunafurahia kuwa sehemu ya udhamini wa NBC kwenye ligi kuu ya Tanzania, na NBC walikuwa very flexible kuhakikisha kwamba wanaweza kukidhi yale mambo ambayo yapo kwenye katiba ya Young Africans. Lakini sio hivyo tu. Mifano kama hii iko mingi sana. Klabu ya Liverpool inadhaminiwa na Standard Chartered. Lakini ukitazama Standard Chartered, rangi yake ya logo ina kijani, blue na rangi nyinginezo. Lakini logo ya Standard Chartered ilikuwa kwenye jezi ya Liverpool ni nyeupe. Kwa hivyo flexibility hizi zipo kwenye biashara, sio tu upande wetu, hata kwa partners wetu. Asante.
Moja kati ya air fresh ambayo inafanya poa sana duniani ni Poppy, lakini kwa huku kwetu Afrika imekuwa ndiyo air fresh watu wengi wanaiogopa sana kuitumia ama kuinunua, na hii ni kwa sababu kwenye maduka kumekuwa na Poppy nyingi sana ambazo sio original. Yani watu wametoa kopi na kupoteza kabisa kiwango cha uzuri wa Poppy. Yani unaponunua ile feki, ndani ya muda mchache unakuta harufu imepotea, lakini pia haina ile harufu ya Poppy yenyewe ambayo inazalishwa ni original. Lakini haimaanishi kwamba Poppy original hakuna. Hapana, Poppy original zipo, lakini ni je, utajuaje kama hii ni original ama hii ni fake? Karibu sana, kwa sababu leo nataka nikuambie kwamba Poppy original zipo na zinapatikana Afrika nzima, hata Tanzania pia Poppy original zipo, lakini utajuaje kama hii ni original ama hii ni fake? Kwanza, unaposhika box la Poppy original utaona lazima kuna sehemu imeandikwa DX, kwamba hiyo ndo kampuni ambayo inatengeneza Poppy. Lile box la Poppy ambayo sio original, hakuna sehemu yoyote ambayo unaona kumeandikwa DX. Lakini pia unaposhika Poppy ambayo ni original, lile box lake juu hawajaweka nailoni yoyote ile. Poppy ambayo sio original utaona kwenye box pale wamekuwekea nailoni. Hiko ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu. Lakini pia ndani ukiingia pale ambapo unaitoa Poppy original ukiitoa kwenye kifuniko chake juu utaona pale imeandikwa DX. Lakini Poppy ambayo sio original kwenye kifuniko chake utaona hawajaandika kitu chochote kile. Bado naendelea kukuambia ile Poppy ambayo ni original kwenye kifuniko utaona kuna upapi umepita pale wa gold. Utaona katika Poppy ambayo ni original ule upapi ni mdogo sana, lakini katika Poppy ambayo ni feki wameweka ule upapi ni mkubwa sana. Lakini pia pale ambapo umeshika Poppy original, wewe itikise, itatengeneza mapovu, lakini yale mapovu ndani ya dakika moja ama sekunde 30 utakuta povu lote limepotea. Poppy ambayo sio original, tikisa lile povu itakaa hata kwa dakika 15 halijapotea, ujue hiyo Poppy sio Poppy original. Lakini kama bado unataka kuendelea kujiridhisha, chukua Poppy original kwenye chupa yake, angalia chini, utaona kuna lebo ya moto, lakini pia utaona kuna expire date. Lakini ukishika Poppy ambayo sio original utaona hamna kitu chochote kile. Kama wewe ni mpenzi wa Poppy na muda mrefu sana ulikuwa ukitamani kurudi katika Poppy, basi naomba nikwambia kwamba Poppy bado ipo na imerudi kwa kasi kubwa sana tena. Tanzania inapatikana original, zipo za kutosha.